Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na timu Irene, wameweza kuandika komenti, wameweza kuandika maoni yao mengi sana baada tu ya Mange Kimambi kuja kumzungumzia Irene kuwa sasa hana sponsor, ametulia tuli, bata hamna tena. Akipata sponsor mwingine ataendelea na bata kama ilivyo ada. Utamwona Aristote anazungumza mpaka koli na mkauka. Kwa sasa hivi mambo hayako poa, kwa hiyo ametulia. Lakini sasa timu Irene wamekuja kushuka kwenye komenti, wameandika komenti zao nyingi huku wakimtetea sana Irene. Majibizano yamekuwa ni mengi. Mange Kimambi naye amejitahidi kuwajibu sana kwenye komenti, lakini sio kweli, wamemtetea kinomanoma. Huyu hapa yeye alishuka akaandika maoni yake akasema kwamba nini lakini dada yetu Mange, Irene kamrudia Mungu. Nini lakini dada yetu Mange, dada yetu Irene kamrudia Mwenyezi Mungu, ndio maana unaona bata hamna tena. Wanakwambia amerudi kwa Mwenyezi Mungu, amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, amejisalimisha kwa muumba wa mbingu na nchi. Lakini sasa Mange Kimambi na yeye akaja akamtagi akasema kwamba akiwaga hana hela ndo huwa anamrudia Mungu, ngoja azinyake, ana mixi vyote, bata lake la kufunga stage kwenye birthday utasema ni Nandy Festival. Oh, akiwaga hana pesa anamrudia Mungu, ngoja azipate sasa, anachanganya vyote bata na Mungu, lakini kama hana pesa ni Mungu peke yake. Na bata lake unaambiwa na bata lake la kufunga birthday. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba Irene kuwa sio wa kufulia kiasi hicho, sema amepumzika tu. Lakini huyu akaja akasema kwamba amepumzika, angekuwa anatupostia tu video twake Jumatatu sio kazi, sio siku ya kazi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aisee, nimecheka sana jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwa nini Nandy Festival? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli kabisa Irene anapenda sana maisha ya show off, atakuwa hana kitu. Lakini huyu akaja akasema kwamba ila mama kaenu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa vile dada wa taifa amemtaja, utafanya kesho tu apate sponsor mpya aanze kutupostia, tutafute pesa J3, sio siku ya kazi. Lakini huyu akamtagi Mange Kimambi akasema ha, kaeka emoji za kucheka akasema Damange mshenzi sana, nimecheka sana dada. Damange we mshenzi sana, nimecheka kinomanoma jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba bora hata yeye anamrudia Mungu, maana sio kitu rahisi, ni zawadi hiyo. Wangapi wanafuria wanawaza ushetani ili warudi kwenye mstari, Mungu aliyempa nyuma atampa tena. Lakini huyu akaja akasema kwamba akaweka emoji za kucheka akasema kwamba ukiishiwa hela ndio namrudia Mungu. Lakini huyu akasema kwamba Mange jamani, mshauri mdogo wako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umemwona Noun Day yupo na Mungu Bennett. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sawa, subiri azipate hoteli kama kawaida, Jumatatu ya mapumziko, pesa inatengwa haitafutwi. Mara mwisho wa kutafuta pesa ni miaka 25. Miaka mingine ni bata tu jamani. Mwisho wa kutafuta pesa ni miaka 25. Ila Irene huwa ana vikauli vya kibabe fulani hivi. Ni huyu hapa kaja akasema kwamba we ni noma Mange. Lakini huyu akaweka emoji za kunyosha mikono, akaweka emoji za kucheka akasema Mange kweli we noma, kumbe unawajua sana hawa viumbe wawili du. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba ila Mange, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kumnyoshea mikono, nimekukubali. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba labda amrudie shetani jamani. Lakini huyu akasema mwisho wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe ni kiboko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba karudi kwa Mungu mazima jamani, hana mchezo na Mwenyezi Mungu. Lakini huyu akaja akasema kwamba, akaja akaandika akasema kwamba Irene katulia tu, pesa ipo, alishatafuta toka na miaka 25.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tena namuonaga siti za mbele kwenye ibada za Pastor Tony Kapola. Tena namuonaga siti ya mbele kwenye ibada za Pastor Tony Kapola. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hebu fuatilia maisha yako, tumechoka we mjusi wewe. Lakini huyu hapa akamtagi Mange Kimambi akasema kwamba hata akimrudia Mungu sidhani kama hata fungu la 10 anatoa. Akaweka emoji za kucheka, maana anajikutaga sometime duniani yake jamani. Hata akimrudia Mwenyezi Mungu anasema hafikirii kama fungu la 10 anatoa, huwa anajikuta dunia nzima ni yake. Sasa eti kutafuta pesa mwisho miaka 25. Kama umevuka miaka 25, wewe jua utakufa maskini. Maana kutafuta pesa mwaka ukiwa na miaka 25 ndo mwisho. Da, haya maneno ni magumu sana jamani. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa komenti. Utakuwa umefanya lamana, lakini utakuwa umetisha kinoma noma endapo utasubscribe channel yetu na kuwa mwanafamilia wa Safi Online. Asante.